1, then 4, O, A sus 2, then B sus 2. A, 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 A. Oh, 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 oh. Umwema, umwema kwangu. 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 Umwema. Hey, Mungu yumwema, yumwema, yumwema kwangu. Yumwema, yumwema kwangu. Hi everyone, my name is Ezekia Chavala from Chavala Music Academy. Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo kinachokujia nami Mwalimu Ezekia Chavala. Na siku ya leo nipo katika ufunguo wa E major. E major. Kuna baadhi ya wanafunzi wangu wanaonifuatilia online wameniomba niweze kutafuta, niweze kuwaelekeza namna ya kuweza kupiga rhythm, simple rhythm kwa kutumia kodi za msingi katika ufunguo wa E major. Ninapozungumzia kodi za msingi namaanisha major chords ambazo zinapatikana katika ufunguo wa E major. Kwa hiyo leo nitaenda kuchambua ufunguo wa E major na major chords ambazo zinapatikana katika ufunguo wa E major. Kumbuka kwamba nazungumzia major chord pekee ambazo zinapatikana katika ufunguo wa E major. Tunajua kwamba kila ufunguo mara nyingi, mara zote huwa unakuwa na jumla ya chords za msingi au basic chords ambazo zinaunda huo ufunguo, huwa zinakuwa saba, kwa maana namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7. Na katika hizi namba 1 mpaka namba 7, major chord siku zote huwa inakuwa ni namba 1, namba 4 na namba 5. Lakini namba 2, namba 3, namba 6 na namba 7, namba 2, namba 3 na namba 6 huwa zinakuwa ni minor chord, na hali kadhalika namba 7 huwa inakuwa ni diminished chord. Kwa siku ya leo naenda kukuchambulia major chords ambazo zinapatikana katika ufunguo wa E. Hii hapa ni chord ya E major, kwa maana ya ufunguo wa E major. Tonic yake inakuwa hivi. Kidole chako namba 1 kama unavyoona hapa, unakamata uzi wa 3 fret ya kwanza. Kidole namba 2 unakamata uzi wa 5 fret ya pili, na kidole namba 3 hiki unakamata uzi wa 4 fret ya pili. Kwa hiyo unaruhusiwa kupiga nyuzi zote. Unaisikia inapokuwa inalia. This is called E major chord. Sasa marafiki zake wa msingi wa E major chord ni namba 4 na namba 5. Namba 4 katika ufunguo wa E huwa anakuwa ni A major ambaye ni huyu hapa. Huwa tunampiga namna hii kwa maana ya kwamba kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa 4 fret ya pili, kidole namba 2 kinakamata uzi wa 3 fret ya pili, na kidole namba 3 kinakamata uzi wa pili fret ya pili, inakuwa namna hii. This is E major chord, I mean A major chord ambayo ni namba 4 katika ufunguo wa E. Sasa mind you kwamba sio wote ambao wana vidole vyembamba vinaweza vikajaa kwenye reli moja, kwenye freti moja namna hii. Wengine kama mimi tuna vidole vipana, kwa hiyo wakati mwingine tunashika tu hivi ili kuweza kuokoa maisha yaweze kuendelea. So unaweza ukapiga 1 kwa maana ya E major, then ukaenda kwa maana ya A major ambayo ni namba 4 katika ufunguo wa E major. Ukitoka hapo sasa unatafuta namba 5 katika ufunguo wa E major ambaye ni huyu hapa. This one. This is called B major chord ambayo unaweza ukaikamata namna hii. Ukaikamata namna hii kwa maana ya kwamba kidole chako namba 1 ukakibaa namna vile, ukaweka ba kwenye fret ya pili, na kidole chako namba 2 ukakamata uzi wa 4 fret ya 4, kidole chako namba 3 hiki ukakamata uzi wa 3 fret ya 4, na kidole chako namba 4 ukakamata uzi wa pili fret ya 4, ukashika hivi. This is called B major chord ambayo ni namba 5 katika ufunguo wa E. Kwa hiyo sasa kwa kusema hivyo, that means unaweza kukamata E major, Ukaenda A major, ukamaliza B major. Kuna namna unaweza ukashika hivi pia hiyo B major yako, ni kama vile ukigusa hapa, ukilaza kidole chako hivi, na pale kwenye B unaweza ukalaza hivi, alafu kidole chako namba 1 kikakamata uzi wa 5 pale juu, ukalaza hivi, ikawa ni bar chord hii katika ufunguo wa B major. Kwa hiyo sasa unaweza ukapiga 1 then 4 then 5 back to 1. E N E A N A B N B E N E. So this is E major and this is A major and this is B major. Kwa hizi ndizo kodi tatu za msingi ambazo zinaweza kupigwa katika ufunguo wa E major zikakutengenezea progression ya 1 4 5. Sasa mfano, maisha haya ni ya muda tu, hali hii ya sasa ni ya muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. This is called E major chord, ambayo inakuwa inaundwa kwa kuchukua namba 1 kujumlisha namba 4 kujumlisha namba 5. Sasa kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya pia katika ufunguo huu wa E major, ukaongeza radha au ukaongeza spice katika ufunguo wa E major. Badala ya kukamata A ambayo ni namba 4 hii, ambayo ni namba 4, unaweza ukaamua kutumia A suspended 2 ambayo ni hii. This way. Nilishakufundisha kwenye video zilizopita nikasema A suspended 2 ni aina ya kodi ambayo unakamata nyuzi mbili tu, alafu nyingine kuanzia namba 5 mpaka namba 1 unazistrum zikiwa ziko live, kwa maana hujashika popote. Kwa hiyo kidole chako namba 1 unakamata uzi huu wa 5, wa 4, amini kidole chako namba 2 unakamata uzi wa 4 fret ya pili, na kidole chako namba 3 hiki unakamata uzi wa 3 fret ya pili. Kwa hiyo ukipiga hivi inakuwa ina sound namna hii, inakuwa ina ladha nzuri sana. Hii hapa inaitwa A suspended 2. Kumbuka kwamba ni badala ya kukamata A major ile tuliyoizoea, wewe unakamata A suspended 2, then unakuwa umetengeneza kodi ambayo ni nzuri na inakuwa na ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo it becomes A E major, then A suspended 2, then E major, then B7. Unaweza kukamata B kwa maana ya hapa, wengine wanakamata hii hapa. Unaweza kukamata ni B7 hii, B dominant 7, ambayo kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa, huu ni uzi wa 4 fret ya kwanza, kidole namba 2 kinakamata uzi wa 6 fret ya pili, kidole namba 3 kinakamata uzi wa 5 fret ya pili, na kidole namba 4 kinakamata uzi wa 3 fret ya pili. Na kwa hiyo hii inaitwa B dominant 7 chord. So it's A, it's B, I mean A sus 2, oh sorry, it's E, then you go to A suspended 2, back to E, then you go here B7 chord. Hizo ni aina tofauti tofauti ya kodi ambazo unaweza ukazitumia zikiwa kama mbadala na zikaleta matokeo mazuri sana katika muziki wako. Remember, nimesema unachukua E major plus A suspended 2 then plus B dominant 7. Hizo kodi tatu zinaweza kukusaidia kuweza kupata ladha nzuri, ladha nzuri zaidi kulikoni na ukishika inakuwa imekaa very normal, lakini utakapoipiga hivi kuna ka spice au ka kiungo fulani ambako unakuta unakaongeza katika kodi yako. So Like this chord. This is B suspended 2. This is B suspended 2. Unaona? The same thing ambacho ukipiga hapa unakisogeza tu pale kwenye B. Kwa from A, A sharp, then B. You can do that. 1, then 4, or A sus 2, then B sus 2. A, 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 A. Oh, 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 oh. Yu mwema, yu mwema kwangu. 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 Yu mwema. Hey, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu. Yu mwema, yu mwema kwangu. My name is Ezekiel Chavala. You can subscribe my YouTube channel. You can click subscription button. Lakini unaweza ukaenda TikTok unapatikana kwa Ezekiel Chavala na Instagram Ezekiel_Chavala. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu 0621029725 for private guitar lessons. Nitakufundisha gitaa vizuri kwa njia rahisi sana na utaweza kupiga gitaa lako bila shida yoyote. Mungu akubariki sana. Usiache kuendelea kufuatilia video zangu zote. Endelea kutufuatilia. Until next episode. God bless you. Ciao.